Hizi sisi tumeyamaliza. Kilichobaki tu ni kesho dakika zile 90 zionyeshe kile ambacho tumekuwa tukiandaa kwa muda wote ule. Na siku zote tunaamini kwamba unapokuwa unashindana, lengo lako kubwa ni kupata ushindi. Na hilo sisi ndilo lililotuleta huku Tanga. Kwa kwani hapa kesho tunahitaji Papasa Squared iache alama. Pamoja na kwamba tuna wachezaji takriban 6 hivi hawapo kwa sababu tofauti tofauti. Wapo wachezaji wana kadi 3 za njano, wapo wachezaji ni injury, hao wote hatukuja nao. Hayupo Isa Kanduru, hayupo Furuzuru Maganga, hayupo Maubofu, hayupo Idi Mbaga, hayupo Damas Makwaya, hayupo Yusuf Nguya. Wachezaji takriban 7 mpaka 8 wa kikosi cha kwanza hawapo. Lakini kwa sababu sisi tulisajili wachezaji, hatukusajili majina, asipokuwepo mchezaji mmoja, wengine wanachukua nafasi na wanachukua nafasi kiukweli ukweli. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadau, wapenzi na mashabiki wa soka katika jiji la Tanga waje waione Ruvu Shooting. Wengine wamekuwa wakisikia tu Ruvu Shooting wanapapasa, Ruvu Shooting wanafanya hiki, lakini hawajawahi kuiona uso kwa pua. Sasa tayari tuko hapa kuonesha uwezo, kuonesha umahiri, kuonesha namna tulivyo wataalamu wa kupapasa. Na tunajua Coast wako tayari kwa kupapaswa, na sisi wapapasaji tumefika. Kesho ni zamu yetu kuwapapasa Coastal Union. Wale ni Yanga. Yanga uwezo wao uwezo ukaulinganisha na uwezo wa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting kwa sasa tuko hatari sana, na hiyo hatari itaonekana kesho. Coast hatuwadharau, tunawaheshimu sana. Ni moja ya timu ambayo iko vizuri na huwa ving'ang'anizi sana wanapokuwa uwanja wa nyumbani huu Mkwakwani. Sasa sisi kwa kutaka kuthibitisha uwezo tulionao katika kusakata kabumbu ndani ya nchi hii, kesho ndo tunakwenda kuonesha pale tutakapokuwa tunawapapasa wana wa Mkwakwani katika uwanja wao.